Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa channel ya Tiba Facts Online TV. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, basi nakukumbusha tu uweze kusubscribe katika hayo maandishi mekundu ili uwe mwanafamilia na uwe wa kwanza kupata update kila napopandisha somo jipya katika chaneli hii. Unakuwa mtu wa kwanza kulipata katika simu yako au katika kompyuta yako au laptop yako. Inshallah leo tutaangalia faida za mti wa muhegea. Mti wa muhegea. Wengine wale wa ndugu zangu watu wa mkoa wa Kigoma kwa wanaoishi Tanzania wanaita mvunge. Vile vile unaweza ukawa unaufahamu kwa jina lingine kulingana na pahala unapoishi, labda ni nje ya nchi au ni nchi tofauti, au katika Tanzania ukawa mahala unapoishi mnauita kwa jina lingine mnalouita wenyewe, kwa sababu haya majina yanakwenda kulingana na kabila husika la eneo fulani. Sasa mti huu ni maarufu sana kwa jina la muhegea au mvuje au mvunge, vyovyote vile utakavyouita ndivyo hivyo hivyo. Ila mti huu sifa yake kubwa huwa unaonekana na hayo matunda yanayobembea kama maziwa. Sasa mti huu una mambo mengi sana katika ulimwengu wa tiba na ni mti wa kiroho. Tunaposema miti ya kiroho, ipo miti ya kiroho iliyo mizuri na ipo miti ya kiroho ambayo sio mizuri. Kwa mfano, miti ya kiroho iliyo mizuri ni mti wa muhegea, alafu mti wa mkungumanga, alafu mti wa mtopea maradhi, ule wanaita mtopetope, na wenyewe ni mti wa kiroho re. Vile vile mti mwingine, mti wa kiroho ni mti wa nini? Mti wa mpingo. Hizi miti nilizokutajia ni miti za kiroho, alafu zenyewe zinaishi na viumbe, lakini wale viumbe wana uwezo wa kumsaidia mwanadamu kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano, ukaenda kuchukua dawa ile kwa manuizi maalumu, basi ukamwomba Mwenyezi Mungu kupitia baraka na utukufu wa mti ule aende akakuponesha maradhi yoyote yale, basi unaweza ukapona. Pia kuna mti wa mkuyu, nao pia ni mti wa kiroho. Lakini ipo miti ya kiroho ambayo sio mizuri. Kwa mfano, kuna mti wa mkwaju. Mti wa mkwaju sio mti mzuri. Vivyo kuna mti unaitwa mti wa katapla au wengine wanaita uzazi wa mpango. Unakuta ni mti unapenda sana kuupanda watu wa mjini. Unakuwa unaota alafu unakuwa unajitoa vile vimatawi vya ngazi ngazi. Yaani unakuta mti ule unaonekana katika mazingira ya kwamba unapanda kidogo, ngazi inafuata tena mbele kidogo, matawi yanajitoa katika ngazi, alafu unakuwa na kimvuli kizuri sana. Ule ni mti wa kiroho, lakini ni mti ambao unakaliwa na viumbe wachafu. Nitakuja kukuambia siri iliyo katika miti siku za mbele huko. Lakini tufahamu tu kwamba huu ni miongoni mwa ile miti ya kiroho ambayo una uwezo wa kujitibia maradhi mbalimbali yanayotokana na ushirikina. Sasa mti huu bwana una faida nyingi sana katika ulimwengu wa tiba kama nilivyosema, na ni mti unaokaliwa na viumbe wa Mwenyezi Mungu, ima malaika au majini, namna kama hivyo, au mizimu, kwa sababu hawa viumbe wametofautiana na wanaweza wakaishi sehemu moja, au kuna baadhi ya miti wanaweza wasiishi baadhi ya viumbe. Kwa mfano mti wa mkunazi, mti wa mkunazi haukaliwi na majini, ila unakaliwa na malaika. Hata kama jini atakwenda pale basi awe ni yule jini mzuri, lakini jini mbaya hawezi kupita hata juu ya mti huu. Kwa hiyo miti ina sifa nyingi na ina siri nyingi sana. Sasa mti huu bwana unatibu maradhi mengi, lakini miongoni mwa faida za mti huu, mti huu una uwezo wa kuongeza damu kwa haraka. Na hii ndio wengi tunaifahamu zaidi, sasa wale tunaoishi vijijini na mjini, kwamba mti huu unatumika zaidi kuongeza damu ya mtu aliyepungukiwa damu. Sasa kwa mfano kwa wale wanaishi mjini ni rahisi sana kuyapata matunda, kwa sababu ukienda kwenye masoko makubwa unakuta matunda yanauzwa. Lakini pia hata wale wanaoishi shamba la vijijini unaweza ukayapata, lakini sasa ni wewe kwenda porini, hauwezi ukakuta matunda yanauzwa sokoni, sababu vijijini kuna mfumo tofauti na wa mjini. Mjini kila kitu kinauzwa kwa sababu wanajua kila kitu kinahitajika, lakini kijijini kuna vitu vinavyopatikana kiurahisi. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi mtu kwenda kuchukua shamba akakileta sokoni, ila anajua hichi kitu nikikihitaji nitakwenda porini alafu nitakitafuta mwenyewe. Sasa kama unahitaji kumuongezea mtu damu au wewe mwenyewe unataka kujiongezea damu, unatakiwa uchukue tu lile tunda la mti huu, kisha utalikatakata vizuri, alafu utachemsha katika maji, alafu utakuwa unatumia kunywa kidogo kidogo, kikombe kimoja asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Itakusaidia sana kurudisha damu, na unaweza kutumia ndani ya siku 3 tu au 7, damu ikawa iko vizuri. Kwa hii ni faida miongoni mwa faida za mti wa mvunje au mvunge au mhegea. Lakini pia mti huu bwana unaweza kuzuia kufatwa fatwa na majini. Kuna wakati unakuta majini wanakuwa wanamfuatilia mtu, wanapanda mara wanazungumza hivi, bwana wewe tunataka uwe mganga, bwana wewe tunataka hivi. Au unakuta ni majini yametumwa na washirikina waje kukutia maradhi. Kwa hiyo unakuta wanakuja wanasema si bwana tumetumwa tumchukue huyu bwana hivyo tu yani. Sasa unakuta inakuwa kero, unakuta watu washafanya visomo pale vya dua mbalimbali havijafanikiwa, au kafanywa madawa mbalimbali kwa waganga wa kienyeji hajafanikiwa. Sasa huu mti una uwezo wa kuwafukuza wale majini wasio ni wenye kukufuatilia fuatilia. Unafanyeje? Unachukua lile tunda lake unalikatakata, kisha unalichemsha, alafu unatumia kunywa kwa manuizi. Sasa hapa kuna utofauti wa unywaji wa jinsi ya kufukuza hawa majini na unywaji wa kuongeza damu. Kuongeza damu wenyewe hutii manuizi yote, unakunywa tu kama kunywa. Ila unapohitaji kufukuza hawa majini lazima utatiania kwamba Mwenyezi Mungu, kwa utukufu na baraka za mti huu nahitaji mimi kuwafukuza hawa majini katika mwili wangu wasio wenye kunifuatilia fuatilia. Kwa hiyo utakachokifanya pale, utakuwa unakunywa kwa manuizi, au dawa ile utakapokuwa unaiandaa utaiandaa kwa manuizi maalumu. Kwa hii unapopambana vitu vya kiroho lazima utie manuizi, au kipindi unakwenda kuichukua kama ni pale polini, basi tia manuizi yako kwamba unahitaji ukachukue au unaichukua dawa hiyo kwa ajili ya kwenda kutibu tatizo gani au ikakusaidia tatizo gani, namna kama hivi. Kwa hiyo kuna utofauti wa kutibu maradhi ya kibiolojia na maradhi yale ya kiroho. Lakini pia faida nyingine ya mti huu, mti huu una uwezo wa kuzuia usifuatiliwe fuatiliwe na wachawi. Kwanza tumefundishana au tumeelekezana kufuatiliwa na majini. Unatumia tunda lake kulichemsha alafu unakunywa. Lakini una uwezo wa kuzuia kufuatiliwa na washirikina na wachawi. Unafanyeje sasa ili kuzuia? Unatakiwa uende kwenye ule mti. Ukifika pale, kwa sababu huu ni mti wa kiroho, ina maana unaishi na viumbe. Sasa kuna taratibu mbili. Kwa wale wenzangu na mimi, unaweza ukafika pale ukapiga hodi, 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 ya nne unajikaribisha mwenyewe. Then unafika pale, au kama unaweza ukatoa salamu, ile salamu alaikum, mashallah, unaingia pale katika ule mti. Ukifika pale utautazama, then utaomba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, kwa baraka na utukufu wa mti huu mimi nimekuja kuuchukua, uende ukanisaidie kuniponeshea au kunitibia maradhi haya. Kwa mfano katika issue ya kutofuatiliwa na wachawi, utasema nahitaji kwenda kuzuia kufuatiliwa na washirikina na wachawi wanaonifuatilia mimi katika mazingira ya kunitia maradhi au kuniloga. Ukishatia nia yako, utachukua magome ya mti huo katika pande nne. Kwa hiyo utakata mashariki, utakata magharibi, utakata kaskazini na kusini. Kisha utakapokatakata hayo magome, hapa sasa utatumia magome ya aina yoyote. Kuna namna ya kutumia magome ya aina yoyote.
Kwamba yaliyojifunika na yaliyojifunua. Kuna namna ya kuchukua magome yaliyojifunika, tutaelezana huko mbele, na kuna namna ya kuchukua magome yaliyojifunua. Kwa hapo utachukua magome aina yoyote yale, ila tu yawe ya pande nne. Kwa hiyo yale magome utatumia kuchanganya, unachukua tu yale magome then unakwenda kuyachemsha katika maji, alafu maji hayo utakuwa unatumia kuoga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa manuizi. Kwamba kwa kuoga dawa hii inahitaji kuzuia kufuatiliwa na washirikina, wanga, majini na namna kama hivyo. Kwa hii itakusaidia sana kuwafukuza au kuwazuia hao mashetani au hao washirikina. Lakini mti huu bwana una uwezo wa kuondoa uchawi katika mwili. Mbali na kufukuza majini na kufukuza wanga wasikufuatilie fuatilia, una uwezo wa kuondoa uchawi katika mwili. Unafanyeje sasa ili kuondoa uchawi katika mwili? Unachotakiwa ukifanya, unachukua magome ya mti huu wa mhegea yaliyojifunika. Sasa hapo ina maana utakapokwenda pale umeshafanya maombi yako, umemwomba Mwenyezi Mungu, unataka uchukue huu mti kwa ajili ya kwenda kuondoa uchawi au kufunika ule uchawi. Utakachokifanya, utaanza kukatakata yale magome. Utakatakata magome yaliyojifunika ndio utakayoyachukua, kwamba wewe unakwenda kufunika ule uchawi ulio katika mwili wako. Kisha utakwenda ukayapike kama nyungu. Yaani kuyapika kama nyungu, unachukua ulivyochukua yale yaliyojifunika, unakwenda kuyachemsha katika maji. Lakini ndani ya maji hayo utachanganya na dawa inaitwa halititi. Hii halititi inapatikana katika maduka yale yanauza zile dawa za asili au za Kiarabu. Alafu utachanganya ndani yake na vitunguu swaumu. Utachukua vitunguu swaumu utachanganya changanya. Yaani utaviponda ponda vile vitunguu swaumu hata vitatu au vinne, unaviponda ponda, then unadumbukiza mle kwenye yale maji. Unachemsha vizuri, alafu ndani yake tena utachanganya na majani ya ndimu. Ndimu inafahamika, ndimu inafanana na limao, lakini yenyewe ndimu matunda yake huwa ni madogo madogo. Basi majani yake sasa yale na yenyewe utachuma, utayachanganya mule. Kisha itakapochemka vizuri dawa, utatumia dawa hiyo kujipigia nyungu au kumpigia nyungu huyo mgonjwa. Unafanyeje sasa? Nyungu utakapochemsha lile sufuria limechemka vizuri, maji yale yanatoa mvuke, unachofanya unachukua ile sufuria unaliweka chini, alafu unachukua kiti kifupi, mtu anakaa, alafu unajifunika na shuka. Kwa ule mvuke unakuwa unampiga yule mtu, na vizuri awe amepunguza nguo, abaki na nguo chache ambazo ile jasho ina maana liwe linampiga, ina maana mwili unatoa jasho. Kwa atafanya hivyo ndani ya hiyo nyungu, atakuwa anakaa ndani ya dakika 5 mpaka 10, anatoa kichwa 5 mpaka 10, anatoa kichwa, angalau afanye hata kwa muda wa nusu saa. Kwa hiyo atafanya hivyo kwa muda hata wa siku 7 mfululizo, mambo yatakaa vizuri. Lakini pia hapo hapo magome mengine ya mti huo utayatwanga upate unga wake, kisha unga huo utakuwa unachanganya kwenye uji. Magome hayo hayo tena yaliyojifunika. Sasa hapa hauchanganyi na halititi wala hauweki kitunguu swaumu wala hauweki majani ya ndimu, ni magome yenyewe. Baada ya kuyaponda vizuri au umeyashasaga vizuri, unachukua kijiko kimoja unachanganya kwenye kikombe cha uji. Ndio inakuwa kama vile sukari yako. Ina maana ndani ya uji ule usiongezi sukari. Kisha unatumia kwa kunywa uji huo, na yenyewe itakwenda kwa muda wa siku 7. Unaoga huku unajipiga nyungu na huku unakunywa uji wenye umechanganyikana na huu unga wa magome ya mhegea. Hii itakusaidia kuondoa uchawi katika mwili. Kuna ule uchawi ule wa kutupiwa ule. Hapa ndo tunaukusudia, na tutaangalia uchawi ule wa kulishwa. Kuna namna gani utautoa, tutakuja kuangalia huko mbele. Kama sio namba 1 basi namba 2, kwa sababu hili ni somo kubwa. Kwa hiyo huu ni uchawi ule wa kutupiwa. Unakuta mtu umepigwa tego, umetembea mapanda njia au sehemu yote umepita, umevaliwa na vitu visivyokuwa Vizuri kwenye mwili wako vinaanza kukuletea shida, maradhi mbalimbali, basi unaweza ukaviondoa kwa njia hii. Ni dawa moja nzuri sana, dawa moja inafanya kazi vizuri sana, ni dawa moja washirikina wanaiogopa kweli, kwa sababu mti huu wanautumia washirikina, lakini huu mti mtu wa kawaida akijua kuutumia basi huwa anasumbua sana katika jamii, kwa sababu ana uwezo wa kuzuia au kuzima fitina mbalimbali za watu wabaya dhidi yake. Lakini pia mti huu bwana una uwezo wa kufungua kizazi cha mwanamke au kufungua mimba iliyofungwa. Iwapo wewe kama mfumo wako wa uzazi umekwenda hospitali umekwambia bwana mfumo uko vizuri, mirija iko vizuri, mji wa mimba uko vizuri, lakini hupati kizazi na una mume, basi yawezekana umefungwa. Au mimba imeshabebwa lakini muda wa kujifungua umefika, mtu hawezi kujifungua. Au miezi inaenda inasoma tu mbele, mtu hataki kuzaa, au mtu hata yani ile hali ya kwenda kujifungua haiji, basi unaweza ukajifungua namna kama hivyo. Cha kufanya unachukua maua yake ya mti huu. Mti huwa unatoa maua kabla yale matunda hayajashuka chini, huwa yanashusha kamba, na zile kamba zinakuwa na maua. Kwa hiyo utachukua maua yake alafu utachanganya na zile kamba. Kwa hiyo utachuma kamba na maua yake, unachanganya zile kamba kisha unachemsha pamoja. Halafu mgonjwa mwenye mimba iliyojifunga au iliyofungwa atatumia kwa kunywa hii dawa hii kwa siku 3, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Na kwa yule ambaye hapati kizazi, dawa hii atatumia katika kunywa katika hedhi zake 3. Kwa hiyo anakuwa kila anapoingia katika hedhi zake, zile siku zake za mwezi zikisha nani, ndo anakunywa, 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 anakuwa anatumia dawa hii asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kombe kimoja kimoja. Akitoka kwenye hedhi yake anaachana na ile dawa. Kwa anaweza kufanya ndani hata miezi 3, lakini Mungu akijalia ni mwezi huo mmoja, wa pili unanasa mimba. Kikubwa tu unapotumia dawa hii uwe na mtu ambaye tayari mnaweza mkashiriki kwa ajili ya kumtafuta huyo mtoto. Lakini kuna wengine anaweza akajifungua alafu then akabaki anasubiria faraja ya Mungu, kwa sababu si kila mtu ana mwanaume anaweza kuishi naye na akamtia mimba. Kwa hiyo ukifanya hivyo, kwa hata kama kizazi kilikuwa kimefungwa au mimba ishafungwaga, itafunguka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia mti huu bwana una faida nyingine tena, ina uwezo wa kuongeza maziwa kwa mama anayenyonyesha na kusafisha maziwa machafu. Kwamba kuna wakati mama anajifungua lakini maziwa hayatoki. Au mwingine yanatoka yale ni machafu, unaambiwa maziwa ni machafu. Sasa hii inatibu matatizo yote hayo. Iwapo kama ni kwa ajili ya kuongeza maziwa au kusafisha maziwa ya mama, utatumia tunda la mti huu, utalikatakata vizuri, kisha utachemsha na utampa mama anywe glasi moja kutwa mara 3 kwa muda wa siku 3. Inshallah tatizo litakaa vizuri. Lakini katika kusafisha, baada ya kuchemsha yale maji, atatumia yale maji yake yale, atakuwa anaoshea maziwa, anakuwa anasugulia kwenye zile chuchu na ule kwenye ile nani weusi weusi ile, pia inasaidia kusafisha maziwa. Lakini hata ile aliyokunywa pia inasafisha yale maziwa ya ndani yatoke vizuri na nje, kuondoa ile athari ya uchafu wote ule utakaosababisha maziwa yawe si yenye kuwa mazuri. Kwa hiyo hii inaweza kusaidia. Na hapa unaweza ukatumia tunda lolote, ima ni la sokoni umelipata au ile la kwenda kwenye mti mwenyewe umelichuma au umeliogota katika chini ya mti, yote yanafaa. Lakini vile vile mti huu bwana una uwezo wa kuosha mwili kwa ajili ya kuondoa mikosi na nuksi na mazongo mengine katika mwili. Unachokifanya sasa ili kuondoa mikosi na manuksi katika mwili au mazongo mengine, unachukua magome ya mti huu yale yaliyojifunua, kisha utatwanga upate unga wake. Kule mwanzo tulisema yaliyojifunika, kwamba unakwenda kufunika ule uchawi. Ila hapa sasa kwa ajili ya kuisafisha mwili au kusafisha nyota au kuondoa manuksi na mikosi, utachukua yale umekatakata, ila utachukua yale yaliyojifunua, usichukue yaliyojifunika. Utachukua yaliyojifunua, then ndio utakwenda kuyatwanga namna kama hivyo. Ukishatwanga vizuri, alafu utachukua na maji utachanganya ndani yake, kisha baada ya kuchanganya katika maji utachemsha hayo maji, alafu utakuwa unatumia kwa kuoga maji yawe ya vuguvugu.
Na ataoga huyu mtu asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, walau kwa muda wa siku 7 mfululizo. Inshallah kama na mikosi, manuksi, mabara mbalimbali katika mwili yatakuwa ni yenye kuisha. Lakini vile vile mti huu bwana, faida nyingine, ina uwezo wa kufukuza mashetani wabaya katika nyumba. Kuna wakati unakuta nyumba watu wanapigwa viboko, unakuta watu muda mwingine mmekaa ndani mnasikia michakato ya nyayo, mkiweka mboga mnakuta zimeliwa, mkiacha vyakula asubuhi mnakuta vimeshaliwa na aliyekula hajulikani, vituko vinakuwa vingi. Yani mnakuwa mnaishi katika nyumba ambayo ina vitu vya ajabu ajabu, ima ni majini au ni manini yale mandondocha, wanakuwa tu wamefugia humo. Unaweza ukaenda kupanga kwenye nyumba ya mtu, kumbe ndani ya nyumba hiyo kashafugia mandondocha. Kwa unakuta vituko vinakuwa ni vingi sana, ambapo mnasikia watu wanacheka, watu hawaonekani, au mnasikia watu wanalia, watoto wanalia, ila mkitazama ndani hamuoni. Sasa dawa yake hii hapa. Unachotakiwa kukifanya, utachukua magome ya mti huu yaliyoanguka yenyewe. Sasa hapa lazima uende kwenye mti wewe mwenyewe. Ukifika pale tafuta magome, kwa sababu mti huwa unajibangua magome. Kwa hiyo utaangalia chini, utaangalia yale yaliyoanguka yenyewe, na atakuwa imekauka. Kisha yale magome utayachukua, alafu utakwenda kuyaponda ponda vizuri, alafu utachanganya na dawa inaitwa halititi na kibiriti upele, alafu na karafuu maiti. Hizi dawa zote zinauzwa dukani. Ukienda dukani tu, duka linauza dawa za asili, watakupatia hizi dawa zenye nimezitaja hapa, hii harititi, kibiriti upele na karafuu maiti. Hii karafuu maiti ni nyeupe, iko kama chumvi ya mawe, lakini inakuwa imefungwa kwenye package maalum na ina harufu nzuri pia. Kisha utachanganya pamoja, kisha utatumia kujivukiza katika au kufukiza katika nyumba. Kwa hiyo hapo sasa utakachokifanya utakuwa unaichoma. Unachoma ndani ya nyumba kwa manuizi kwamba nahitaji kufukuza majini au viumbe wabaya walio ndani ya nyumba hii, kama ni masea, mandondocha, manini. Unachoma, alafu ukishachoma alafu unafungua madirisha. Au unaweza ukachoma umefunga madirisha na milango, alafu baadaye tena unaifungua. Na ni vizuri moshi ule uenee nyumba nzima. Kwa hiyo unaweza ukachoma kidogo kidogo kila chumba. Unaweza ukaandaa hata mabakuli yako ukayatia mchanga, kama ni mabakuli ya ubati, alafu juu yake ukaweka mkaa, alafu ukawa unachoma ile dawa unapeleka kwenye chumba hichi, unapeleka na chumba nyingine, chumba kingine. Kwa ule moshi uenee nyumba nzima. Baada ya muda mfupi kama dakika 10 15 unakwenda kufungua nini? Milango na madirisha. Hii itakusaidia sana kuwafukuza mashetani walio katika nyumba. Mashallah, mashallah. Na kusisitiza tu, kama we ni ndio mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, basi usisahau kusubscribe. Kuna vitu vingi vizuri vinakuja huko mbele vitakavyokusaidia sana kujisaidia mambo yako na matatizo yako kujiondoshea. Sasa uwezi ukavipata hivyo vitu kama utakuwa bado hujasubscribe, kwa sababu huenda chaneli hii usije ukaiona tena. Lakini ukiwa umeshaisubscribe, basi kila ninapopandisha video mpya, basi unakuwa mtu wa kwanza. Kwa hiyo pale kwenye alama ya kengele itakapotokea baada ya kusubscribe, basi utabonyeza ile alama ya kengele ili kuruhusu all notification, yani taarifa zote ziwe ni zenye kukufikia. Lakini vile vile mti huu bwana una uwezo wa kufuta chale tochi za kichawi na kufuatiliwa na mizimu. Una uwezo wa kufuta chale tochi, vile vile kuzuia kufuatiliwa na mizimu. Chale tochi ni nini na mizimu ni nini? Chale tochi hizi, chale tochi huwa zipo za aina tofauti tofauti. Zipo kama chale tochi aina 7. Kuna chale tochi ambazo wanakuchanja washirikina, yani unachanjwa usiku ukiwa hali ya kuwa haujui. Washirikina wanaweza kukuchanja. Aina ya chale tochi ya kwanza ni kwa mfano wanataka kukupiga muhuri, wao wanajua unakokwenda, labda wao wanakuloga, ila wanataka wajue kila unapokwenda kutafuta msaada ili ujizingue ule uchawi wao, wao wanajua umekwenda wapi na kwa mtaalamu gani, basi wanaweza kuchanja chale za design hiyo, wakawa wanakumoleka. Ndio maana zinaitwa chale tochi. Kwa hata kama umeugua vibaya, ukipelekwa tu kwa mganga yoyote wanakuwa shajua. Kwa wanachokifanya wao, wanakwenda kwa yule mganga, wanamwambia bwana, wewe huyu mtu ni wa kwetu, tunaomba usimtibu, na kama utafanya hivyo basi sisi tutakuua. Kwa mganga kesho yake mkienda asema bwana, nimeshindwa, mimi naona tatizo hili ni kubwa. Kwa Kumbe waisha kuja wakamwambia, bwana wewe achana na huyu mtu, kumtibu ni mtu wetu, sisi ndo tumefanya hivyo, tunataka tumkomeshe. Kwa mganga aweza akakubali kufa yeye ili upone wewe. Anachokifanya utakwambia bana, ugonjwa huu mimi naona tatizo ni kubwa, siliwezi, nenda kwa mtaalamu mwingine. Charetochi zingine unaweza kukuchanja kwa niaba ya kukufanya wewe utumike kichawi katika mazingira yao ya kichawi. Unakuta wewe unawangishwa ila wewe hujui kama unawangaga. Kwa wao wanakuwa wanakuja wanakuchukua usiku, wanakwenda kuanga na wewe, unafanya shughuli zote za kichawi hali ya kuwa wewe haujui. Na wakiua mtu, wewe ndio umeshakutanguliza pale mbele, wewe ndio unakuwa unafanyaje? Unaonekana. Kwa watu wakienda kwa mganga wanakuona wewe kwamba wewe ndio muuaji, wewe ndio uliyeua. Lakini kumbe walioua ni wengine, na wewe uchawi hujui na wala hujui hata unavyofanyika. Kwa hiyo huwa wanakuchanja charetochi za design hiyo za kutumikishwa uchawini. Lakini vile vile charetochi zingine ni kwa niaba ya kuwa unachukulika kirahisi na kwenda kufanya shughuli za mfano za kulima na mambo mengine. Kwa hiyo zipo za design tofauti tofauti. Kwa zote hizi zina madhara mtu akiwa nazo, kwa sababu zitakuwa zinamletea shida sana, atatumika zaidi uchawini katika hali ambayo yeye haijui. Vile vile mizimu ni nini? Mizimu ni ile hali ya kuwa na ni viumbe ambao mizimu inaweza ikawa ni mababu, zile roho za kuzimu zimeshakufa. Sasa zile roho zinaweza zikakuhitaji wewe ufanye shughuli zao. Mfano labda uwe mganga, unakuta kwambia bwana mizimu ya ubabuni au ya babani inamfuatilia huyu bwana awe mganga, au mizimu ya ujombani inamfuatilia wewe mganga. Kwa hiyo unakuta wanakuja kama mazingira ya kijini, wanapanda kwenye kichwa, wanasema sisi tunamtaka huyu ni mjukuu wetu, tumeshamchagua aje awe mtaalamu, aje awasaidie wengine. Sasa unakuta wewe kama wewe imani yako imeshakufunga, hauhitaji kufanya zile shughuli, sababu ushajua hizi ni shughuli za kishirikina ambazo utamshirikisha Mungu na Mungu hapendi. Kwa hiyo unachokifanya wewe utakataa. Sasa ukikataa zinakufuatilia, zinakuwa zinakuuguza, zinakutia maradhi mbalimbali kwa namna kama hivyo. Kwa hiyo ili kufuta hizi charetochi unahitajika ufanye yafuatayo. Cha kwanza, unatakiwa uende katika mti huo wa muhegea. Kisha ukishafika katika ule mti utapiga hodi mara tatu, kisha utajikaribisha mwenyewe au utafika pale utatoa salamu. Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum au salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Then utafika kwenye ule mti. Ukishafika kwenye ule mti utatia manuizi yako kwamba mimi nimekuja kwenye mti huu, ewe Mwenyezi Mungu, nahitaji kuchukua mti huu ukanisaidie au ukanifutie charetochi za kichawi, au dawa hii pindi utakapoitumia kwa mtu yoyote imsaidie kufuta charetochi za kichawi na kufuatiliwa na mizimu. Kisha ukishatia manuizi yako, utakachokifanya utaanza kuzunguka ule mti kwa idadi ya mara 7, na huku ukiwa unatiania, au ukishakuwa umeshatiania unaweza ukawa unasoma ile suratu Ikhlas, kul huwallahu, bismillahir rahmanir rahim, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kama haujui kusoma Qur'ani, basi utauzunguka ule mti mara 7. Ukishauzunguka ule mti mara 7, hapo hujafanya chochote. Ukishamaliza basi utachukua panga yako au kama ni shoka lako au chochote kile ulichoenda nacho, utaanza kukatakata magome, na utaanzia upande ambao jua utaanzia upande jua linachomoza, upande wa mashariki, kisha utakata kaskazini, utakata kusini, alafu utamalizia jua linakozamia ambao ni upande wa magharibi. Kisha baada ya kukatakata yale magome, kisha utachukua magome yaliyojifunika tu. Usichukue yaliyojifunua, yaliyojifunika tu, kama kule mwanzo tulikoangalia kule. Na hizi ni vitu ambavyo unatakiwa uvikalili zaidi, usije ukakalili penye magome yanatakiwa chukulike yamejifunika, chukua yaliyojifunika. Penye unaambiwa yaliyojifunua, chukua yaliyojifunua. Pale ambapo unaambiwa chukua yoyote yale, chukua yoyote. Inategemea na tatizo lako. Kwa utachukua magome yaliyojifunika tu. Kisha utatafuta na tunda lake lililoangushwa na upepo. Yaani umekuta limeanguka lenyewe kwenye ule mti.
Nalo utachukua, utaenda nalo nyumbani. Kisha ukishafika nyumbani utatengeneza unga. Na maana hayo magome utatwanga mpaka yawe unga, utaanika, utatwanga tena upate ule unga laini. Na hilo tunda lake na yenyewe utatwanga, utaanika, utatwanga, utaanika, then utapata ule unga wake. Sasa ule unga utakapoupata basi utauchanganya unga wa magome na unga wa mti wa hilo litunda la muhegea lile. Kisha baada ya kuchanganya pamoja, matumizi yake utatumia kwa kuchanganya katika maji yako ya kuoga, na utaoga kwa nia ya kufuta chaletochi za kishirikina na kufuatiliwa na mizimu. Utaoga asubuhi, utaoga na jioni, utaoga asubuhi na jioni. Na vizuri maji yawe ya vuguvugu. Unachemsha maji ya vuguvugu afu then unachukua hata vijiko viwili vya ule unga, unachanganya mle, unavuruga vuruga vizuri namna kama hivyo. Alafu unakoga. Ukiweza unaweza ukachanganya na chumvi ya mawe ndani yake, sababu hii chumvi ya mawe ina kazi nyingi sana. Tutakuja kuangalia faida yake mbele huko chumvi ya mawe. Kwa hiyo utakuwa unaoga, hii itakusaidia kufuta chaletochi. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unafuatiliwa, hata kama unaonekana kwenye rada zao, utaacha kuonekana. Kwa inshallah hizi ni baadhi ya faida za mti huu, lakini hii ni sehemu ya kwanza. Tutaendelea kupeana faida katika sehemu ya pili ya maajabu ya mti huu. Huu mti una kazi nyingi, una uwezo wa kuzifukuza mizimu na kuzifunika. Pamoja na kwamba tumeelezana mwanzo, lakini kuna namna nyingine ya kuifunika mizimu sasa. Vile vile inaweza kufunga kesi kupitia mti huu. Vile vile mti huu una uwezo wa kuua limbwata aina zote mwilini. Kuna limbwata aina nyingi sana ambazo wanani. Vile vile tutafundishana sehemu ya pili kuongeza uume au kuongeza maziwa, ukubwa wa maziwa kwa mwanamke, au kuongeza hipsi kwa kina dada. Tutaangalia sehemu ya pili. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo usikose kuifuatilia sehemu ya pili. Baada ya video hii itatoka video nyingine ya sehemu ya pili. Na vile vile kama wewe ni mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Niandikie kwenye comment hapo kama kitu gani tukufundishe, kitu gani tulete, wapi tupunguze, wapi tuongeze. Maoni yako nitafuatilia na nitafanyia kazi. Sehemu kubwa ya darasa zangu mimi nafuatilia maoni ya watu wanasema nini, then mimi naleta darasa linalohusiana na lile jambo, kwa sababu vitu ni vingi, elimu ni kubwa. Siwezi kufundisha kila kitu hapa, lakini nitafundisha kwa mahitaji ya watu wanavyotaka. Kwa hiyo mtu akiniambia bwana wewe tunahitaji dawa fulani au dua fulani, mimi nitakuja nifundishe kwa kadri ambavyo Allah atakavyo nijalia. Lakini vizuri vile vile masomo haya ya mitishamba au upande wa dua, haya masomo na vitabu vyake nimeshaviandaa. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba hizo zinazoonekana katika skrini yako, kisha ukapatiwa vitabu hivyo kwa bei rahisi kabisa. Kwa hiyo unawasiliana na mimi, naambia shehe, nahitaji kitabu cha elimu ya mitishamba. Nitakwambia vipo vya aina ngapi na bei yake ni kadhaa. Kwa hiyo utanunua kile ambacho una uwezo nacho kwa nafasi yako. Vile vile kwa yule anahitaji kitabu cha elimu ya dua, napo pia atanipigia simu au atawasiliana nami kwa njia ya WhatsApp, na namba zote zipo WhatsApp. Then ataniambia shehe, nahitaji kitabu cha dua, then mimi nitamwambia gharama zake, then atalipia. Kisha vitabu vyote hivyo vinapatikana kwa njia ya soft copy, yani unatumiwa kwa njia ya mtandao katika email yako au WhatsApp yako ukiwa nchi yoyote duniani. Kwa hiyo sio vitabu ambavyo unaweza ukajiuliza sasa nitakipataje mimi niko shamba huku vijijini. Yani unaweza ukatumiwa maadamu unanisikiliza, maadamu unanitazama katika chaneli hii, basi unaweza ukakipata kitabu hicho. Inshallah tukutane sehemu ya pili ya maajabu ya mti wa muhegea, ila hii ni sehemu ya kwanza ya maajabu na faida zinazopatikana katika mti wa muhegea. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.